Maliza siku ya Jumapili. Semina hii tunaianza tunakuwa tunaianza saa 8 kamili mpaka saa 11:30. Niwaombe kabisa kabla sijaongea mambo mengine, wazazi wawaruhusu vijana wao wa kike na wa kiume waje. Tunafanya hapa katika parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Tarime mjini. Kwa hata wazazi wale ambao wako mbali, kama mnaweza kuwalipia watoto wenu, kama kuna ndugu jamaa na marafiki wakakaa hapa kwa wiki mpaka siku ya Jumapili. Tuna mafunzo mazuri sana juu ya elimu ya vijana, namna teknolojia ilivyotuathiri. Jamii yetu ya Kiafrika ilikuwa haijajiandaa vya kutosha kukabiliana na teknolojia hii. Sisi tulikuwa na mfumo wetu, tulikuwa na mambo yetu, sasa yamevamiwa wakati hatujaandaa mfumo wa kukabiliana na haya, jambo ambalo limeleta kuchanganyikiwa katika jamii. Vijana wanalaumu wazazi, wazazi wanalaumu vijana, tumekuwa watu wa kulaumiana. Lakini watu wengi wanasubiri kanisa lilete majibu ya maswali, na hasa kanisa Katoliki linatarajiwa sana kuleta majibu juu ya maswali haya ambayo yanaleta mkanganyiko. Kwa hiyo basi tumekuja na semina juu ya mabadiliko ya tabia kwa vijana, tukasema wachukue hatua, na hizi hatua zinatakiwa zifanyike katika mambo matatu. Moja, lazima wawe vijana jasiri, lakini wenye kuthubutu, pia wenye kuondoka, wawe tayari kufanya uamuzi wa kuondoka kwenye zile tabia ambazo wanafikiri ni athari za teknolojia, wabaki kwa Kristo. Sisi approach yetu ni kuhakikisha vijana wanaenda kwa Kristo. Maana kwa haraka haraka sisi tunaona mwenye jibu ni Kristo peke yake, kwa sababu jamii imechanganyikiwa, haina kitu cha kuwapa. Nitatoa mfano. Mfumo wetu wa Kiafrika, wakati binti alikuwa anaingia kwenye umri wa kubarehe, wakati mwili unaanza sasa kuchangamka, kuwa na ile hamu ya kwenda kufanya matendo ya ndoa, anapewa kijana wa kumuoa. Wakati kijana anaingia kwenye huo umri wa kubarehe, mtoto wa kike wa kuvunja ungo, wanaoana. Kwa yale mambo ya zinaa, mambo ya mimba za utotoni hayakuwepo, mambo ya kubakana, matukio mengi hayakuwepo, kwa sababu lile shinikizo lilikuwa linakutana na dawa ya kuoana, na mfumo pia ulikuwa una support habari ya kuoa wake wengi na vitu vya namna hiyo katika kukabiliana na mambo kama hayo. Sasa leo hii mfumo umekuja, nchi yetu ina sheria, lakini pia nchi yetu sio kisi, imeingia mikataba mbalimbali ya kimataifa juu ya kumlinda mtoto. Mtoto anatakiwa aanze kusoma mpaka angalau amalize chuo kikuu. Kwa Tanzania sera inakuja angalau mtoto aishie kidato cha 4 kama akishindwa kuendelea. Sasa ndani ya huo umri ambao mtoto anakuwa shuleni na ule mwili unachemka, pengine serikali inajitahidi kuweka mitaala ya hapa na pale kuwasaidia, lakini tunashuhudia sasa hivi utoaji mkubwa wa mimba, mimba za utotoni, pamoja na kuibuka mashirika mbalimbali, taasisi zisizokuwa za kiserikali NGOs, kukabiliana na mambo haya imekuwa changamoto. Lakini jamii ya Kiafrika imeendelea na mfumo wake yenyewe, inataka iendelee na utaratibu ule wa zamani, wakati kuna maisha sasa, teknolojia, mwingiliano wa watu, ongezeko la idadi ya watu, wimbi hilo limekuja limekuta ule mfumo hauwezi kuendana. Wakati mwingine sehemu nyingine serikali inaingia mgogoro na jamii, jamii inaingia mgogoro na serikali, vijana wanabaki katikati, vijana wanalaumiwa kwamba wamekuwa wahuni, wamekuwa wakorofi. Kumbe maskini ya Mungu tupo katikati ya kuchanganyikiwa. Sasa tunawaomba vijana sana waje ili tuambie Yesu yuko na majibu ya maswali yao. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa siku hii ya leo ni kwamba semina tumeifungua na imetujenga katika mambo mengi. Kuna mambo tumeyapokea kutoka kwa mkufunzi wetu kuhusu masuala ya ujasiri, masuala ya uthubutu pamoja na masuala ya kuondoka. Hivyo ametushirikisha kwamba tuna changamoto nyingi ambazo zinagusa nafsi na mioyo yetu, ambapo ni Mungu mwenyewe anahitaji tuziachilie, na kuziachilia kunahitaji ujasiri, kuziachilia kunahitaji uthubutu ili tuweze kuondokana nazo. Hivyo kwa namna ya pekee ni kwamba nitaenda ama ninawashauri vijana wale ambao hawakuweza kufika katika semina hii waweze kupata nafasi basi kwa siku zinazofuata waweze kushiriki vyema na kujifunza mambo mengi ambayo anaweza akaenda kubadili maisha yetu.
Kwa kweli kwa semina hii, cha kwanza namshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo.
Vile vile namshukuru mwalimu aliyetuseminisha. Kwa nafasi yangu kama kijana, nimeweza kujitambua kwamba natakiwa kufanya nini na kwa wakati gani. Nimeweza kujua kwamba teknolojia ni vipi na yani yenyewe inatakiwa iwe ndani yangu, yenyewe isinipeleke yani. Alafu kingine kwa vijana ambao hawajafika kwa kweli siku ya leo wamemisi vitu vingi ambavyo kwa namna moja au nyingine inaweza kufungua ubongo au fikira kwa kitu ambacho pengine ulikuwa unakifanya unahisi kwamba ni kizuri, lakini kumbe Mungu hapendi hivyo. Mungu anataka kwamba kijana ndio fahari ya wazee, si ndio? Vile vile kijana ndio nguvu licha ya kanisa na taifa kwa ujumla. Kijana anapokosea, anapoenda kinyume na vile Mungu anavyotaka, inamaanisha tumeshapoteza taifa na nguvu kazi ya nchi kwa ujumla wake. Hivyo ninapenda kwa shauri hata vijana watakao kuwa wananisikiliza, tumwendee Mwenyezi Mungu, tumrudie Mwenyezi Mungu kwa sababu nyakati tulizonazo ni ngumu. Bila ya Mungu hatutaweza kufanya kitu chochote.